Kuelekea katika mchezo wa Simba, waajiri wako wa zamani, unaionaje mchezo huo ambao wanakwenda kukutana na USD Songo?
Naweza kusema mchezo utakuwa sio rahisi, lakini pia naamini kama bado Simba ina ile morali yake, na unajua Simba sisi tulijiwekea kwamba hakuna timu inaweza kuja kufunga hapa. So kama kweli wana hiyo bado objective na hiyo morali, naamini hakuna kitu ambacho hakiwezekani, ila naamini sidhani kama kuna timu inaweza kaja kufunga Simba hapa, ila mpira kila kitu kinawezekana, lakini niseme Watanzania wajitokeze, kwa sababu naamini Simba ipo kama Simba, lakini pia inacheza mashindano ya Kiafrika, lakini pia ni Tanzania kwa ujumla, sio Simba tu. Nasema Simba.
Yo, karibu kwenye chemba nambari 1 la habari za michezo kutoka nyumbani Tanzania, and the latest one update stories ambao unapaswa kuweza kuifahamu sasa hivi ni taarifa ambayo inahusisha wafalme wa wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba katika msimu wa 2018 2019 katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa namzungumzia Haruna Niyonzima Hakizimana, mfalme wa Gisenyi pale nchini Rwanda, pamoja na Emmanuel Arnold Okwi. Of course Haruna amekuja na klabu ya AS Kigali ambayo inacheza Ijumaa dhidi ya mchezo wao na KMC kutoka Dar es Salaam katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa Haruna Niyonzima amepata nafasi ya kupiga story na mwandishi wa kituo cha Azam Media, na Haruna anasema kwamba ule mfumo ule ambao wao waliufanya last year wa kutokupoteza mchezo hata mmoja ndani ya kikosi cha klabu ya Simba ulikuwa unatengenezwa na spirit ya umoja na kuamini kwamba wao ni bora zaidi katika kile ambacho walikuwa wanakifanya. Lasau wakapambana katika kufanya kitu kizuri na mwisho wa siku wakafanikiwa. So Haruna Niyonzima amewapa somo mashabiki wa klabu ya Simba kwa kuambia waende uwanjani Jumapili hii ili waweze kwenda kutengeneza kitu kikubwa zaidi katika historia. Wewe ni nani sasa ubishe? Kwenye Instagram account ya Haji Sunday Manara amechukua video clip ya Haruna Niyonzima na kuipost na kuandika thanks my friend, wana Simba tutaendelea kukuheshimu always, kila tukikumbuka ile pasi yako dhidi ya AS Vita Club kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bila shaka wewe ni moja kati ya watu ambao wataendelea kukumbukwa kwa kiwango cha lami kabisa na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Sasa hilo bana alikuisha hivi hivi. Haruna Niyonzima amesikika katika video na utamtizama pia hapo kama ambavyo unaendelea kutizama sehemu ya kile ambacho amekizungumza. Emmanuel Arnold Okwi naye amekuja kwenye Instagram account ya Haji Manara na kuja kucomment akasema tunakuja mwanangu, akaweka emoji ya mkono ule nondo, yani ishara ya kwamba yes we do it or we made it. By then wanaendelea kufurahia na kujivunia sehemu ya historia ya kile ambacho wao walikifanya katika msimu uliomalizika, na Haji Sunday Manara akaja akajibu kwamba thanks mfalme, kwa maana ya Emmanuel Arnold Okwi. Hii ni love ya kiwango cha lami kutokea kwa wachezaji wa zamani wa wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, kwa maana ya Haruna Niyonzima pamoja na Emmanuel Arnold Okwi ambao wameifanya kuelekea mchezo wa wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba pamoja na UD Songo kutokea pale nchini Msumbiji ambao unakwenda kuchezwa this weekend katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Enjoy na kile ambacho amekizungumza Haruna Niyonzima kwenye mahojiano yake na mwandishi wa Azam Media.